Haleluya. Ya, kwa jina naitwa Neema Swai, mchungaji pia na mme wangu Pastor Morris Swai. Tuko hapa katika kanisa la Hope City Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo sitaongea sana kwa Kiswahili. Haleluya. Hiyo ndio inaisha hapo, kwa sababu nina mtafsiri mwenyewe ambaye yuko hapa atanisaidia. Haleluya.
Amen.
Hallelujah. Amen, amen, amen. So we have been talking about before the foundation.
Tumekuwa tukizungumza mfululizo wa kabla ya mwanzo,
And the scripture that we have been using and we have been emphasizing is in Ephesians 1:3 through 4,
na andiko ambalo tulikuwa tunalisimamia linatoka katika Waefeso 1 mstari wa 3 mpaka wa 4,
which says,
ambalo linasema, ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo, kwa maana alituchagua katika yeye kabla ya kuumbwa ulimwengu, ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake kwa upendo.
And last week, Pastor just went deep in regards to this scripture. We are so heavenly. We love that when we have every spiritual blessing in heavenly places and everybody says, hallelujah. But when it comes to knowing that he chose us before the foundation of the world to be holy and without blame before him in love.
Na wiki iliyopita tuliona kwamba Mungu alituchagua, si tu alituchagua, lakini alituchagua ili tuenende katika utakatifu bila lawama mbele zake katika upendo.
And if you remember this rope represented so much. Before the foundation, before anything, there was an eternity. Hallelujah.
Amen.
Before anything, there was an eternity.
Hii kamba inaonyesha umilele. Kabla ya kuumbwa dunia kuna umilele, na baada ya sisi kuondoka duniani kuna umilele unaoendelea.
So if you look at this, before the foundation of the earth, before even God said, let there be light, he had already chosen you. He had already called you before he even said, let there be light.
Kabla Mungu hajasema na kabla Mungu hajaumba dunia, kabla Mungu hajasema na iwe nuru, tayari alikuwa ameshakuita wewe.
Come on. Now, the thing is that we are in this life. We go from one there to the end there. We are born and then we die. And after that, there is another eternity.
Katika maisha hii kamba katikati inazungumza tunaishi, tunazaliwa, na baada ya hapo tunafariki, na baada ya kufariki au baada ya Yesu kuja tunaenda kwenye umilele mwingine.
So we are focusing right here on the life that we are living right now.
Leo tutaweka mkazo katika maisha ambayo tunaishi sasa hivi.
And remember, the life that we are living right here is supposed to be holy, which holy means being separated
Na maisha ambayo tunaishi sasa hivi yanatakiwa yawe maisha matakatifu ambayo yanamaanisha kutengwa
and blameless in love.
na bila lawama katika upendo.
So today our scripture is in Matthew 25:14 through 30. And we're going to look at this life that we have right now.
Andiko letu leo linatoka katika Mathayo 25:14 mpaka 30.
Go ahead.
Nitasoma. Tena ufalme wa Mungu ni kama mtu aliyetaka kusafiri, naye akawaita watumishi wake na kuweka mali yake kwenye uangalizi wao. Mmoja akampa talanta 5, mwingine talanta 2, na mwingine talanta 1. Kila mmoja alipewa kwa kadiri ya uwezo wake. Kisha yeye akasafiri. Yule aliyepewa talanta 5 akaenda mara moja akafanya nazo biashara, akapata talanta nyingine 5 zaidi. Yule aliyepewa talanta 2 akafanya vivyo hivyo. Samahani kidogo. Yule aliyepewa talanta 2 akafanya vivyo hivyo akapata nyingine 2 zaidi. Lakini yule mtumishi aliyekuwa amepokea talanta 1 alikwenda akachimba shimo ardhini na kuificha ile fedha ya bwana wake. Baada ya muda mrefu yule bwana wa wale watumishi akarudi na kufanya hesabu nao. Yule mtumishi aliyepokea talanta 5 akaja akaleta nyingine 5 zaidi. Akasema, Bwana, uliweka kwenye uangalizi wangu talanta 5, tazama nimepata faida. Bwana wake akamwambia, umefanya vizuri sana, mtumishi mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nami nitakuweka kuwa msimamizi wa vitu vingi. Njoo ushiriki katika furaha ya bwana wako. Yule mwenye talanta 2 naye akaja akasema, Bwana, uliweka kwenye uangalizi wangu talanta 2, tazama nimepata hapa talanta 2 zaidi. Bwana wake akajibu, umefanya vizuri sana, mtumishi mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nami nitakuweka kuwa msimamizi wa vitu vingi. Njoo ushiriki katika furaha ya bwana wako. Kisha yule mtumishi aliyepokea talanta 1 akaja akasema, Bwana, nilijua kwamba wewe ni mtu mgumu unayevuna mahali usipopanda na kukusanya mahali usipotawanya mbegu. Kwa hiyo niliogopa nikaenda nikaificha talanta yako ardhini. Tazama, hii hapa ile iliyo mali yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen, amen. Let us pray. Let us pray. Father, we thank you. We honor you in this place. We honor your scripture. We honor your message. Lord, we know that it is not by power nor by might. It is by your spirit. So we ask that your spirit enter into this place, enter into your word, and let it become alive in our hearts and in our minds. God, transform us and change us. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and we believe. Amen.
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 Praise the name of the Lord.
Amen.
How many have heard of this parable before?
Wangapi mmesikia mfano kabla?
And almost in a way, when pastor started to preach that or started to read that, you almost thought, oh man, oh, I know about this talent.
Na mara zote ukiusikia unasema, nishausikia mfano wa talanta.
So what I want you to do is tune in into the spirit and ask God, what does he want you to learn from this parable today?
Itakuwa vizuri sana ukiingia ndani ya moyo wako useme, Bwana unataka kusema mimi na mimi.
Because if we have the same mindset that we came in and thinking, oh, it's the same story, it's the same mindset, it's the same thing, we will change, we will not be changed, and we will walk out the same way that we walked in.
Kwa sababu ukija kimazoea kwamba nimeshasikia tena, hautabadilishwa na neno la Mungu.
And my prayer for you today is that you are changed and transformed, that you're not the same when you walked in, you are different when you walk out today. Praise the name of the Lord.
Amen. Na ombi langu ni kwamba leo hii ubadilishwe, uondoke hapo ukiwa mtu mwingine.
Now, imagine I've already shared with you that there is an eternity before.
Na nimeshasema kuna umilele kabla,
And before this, if you remember last week, and if you haven't watched it, I challenge you to go to YouTube and to watch the message.
na kama ukuwepo au ukusikiliza vizuri na kuchallenge, uende ukaangalie message kwenye YouTube.
We know that God has formed us, has created us, has molded us.
Tunajua kwamba Mungu ametuumba na ametutengeneza.
And the way that he has created us and he has molded us, it is in his image.
Mungu ametuumba kwa mfano wake.
Now, you got to understand, the man who created eternity and eternity and this life created you.
Mungu aliyeumba umilele na umilele na maisha amekuumba wewe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He created you with a purpose and a plan.
Mungu amekuumba kwa kusudi na mpango wake.
Now, when God created us in his image, he did not create us in his image as what we think as this body that we are in.
Mungu alipotuumba kwa mfano wake, Mungu hakutuumba kwa mfano wake kama miili yetu ilivyo.
He created us in his spirit,
Come on somebody. Alituumba katika roho
in his image.
kwa mfano wake.
But the challenge with so many times is that we don't understand how do we physically live this life in the image of God. Come on.
Come on somebody.
Come on.
Mchungaji anamhubiria pastor. Anasema kwamba kitu ambacho tunafanya tuwe challenge ni kwamba tunapofikiri tumeumbwa kwa sura ya Mungu tunaangalia mwili, lakini ni kwamba tumeumbwa katika roho. Sasa inabidi tujue jinsi gani tunaweza kuishi katika roho au katika kusudi la Mungu katika miili yetu.
And that is why he had to bring Jesus in the mix.
Na ndio maana alimleta Yesu katikati yetu.
And when he brought Jesus in the mix, that physical form was what was the likeness of us to imitate in our physical form.
Alivyomleta Yesu ulikuwa udhihirisho wa jinsi ya sisi kuenenda katika mwili.
Come on. And so now He's saying, Jesus himself, he is speaking in Matthew, and he's saying, look, I am going to go on a journey.
Yesu mwenyewe anasema nitakwenda safari,
And when I go on this journey,
na nitakapokwenda kwenye hii safari
I am going to give you something.
nitakupa kitu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, in the Roman times, in the back in the days,
Zamani katika utawala wa Warumi
a lot of times what servants would look like
watumishi walivyokuwa
is not how our mindset thinks of a servant.
sio kama tunavyofikiri watumishi wako.
The journey would be, let's say, if someone lived outside of the main capital of Rome.
Rudia tena samahani.
If a master lived outside of the capital of Rome,
Kama mwenye mali anaishi nje ya mji mkuu wa Rome,
what would happen if there's a leadership change in the midst of Rome?
kama kuna mabadiliko yametokea katika utawala wa Roma,
That master will go to that capital city
yule mwenye mali atakwenda mji mkuu wa Roma,
to make sure that there's a lobby, there's a connection with this new leader.
atakwenda kuangalia jinsi gani anaweza akaconnect na huyu kiongozi mpya.
So when he goes, he leaves everything behind.
Kwa hiyo anapokwenda kila kitu anakiacha nyuma.
And so when he entrusted that to his servant,
Anapomwamini mtumishi wake, haikuwa tu mtumishi yoyote,
it wasn't just any servant. It wasn't just any servant.
haikuwa tu mtu yoyote,
It was someone who is trustworthy of what he is leaving as a possession.
alikuwa ni mtu ambaye anaaminiwa na mali ya mwenye mali.
So it's like this.
Ni kama hivi,
So it's like right now, the capital city is in Dodoma.
ni kama sasa hivi mji mkuu uko Dodoma,
And a lot of times when everything moved to the capital city in Dodoma,
na mara nyingi kila kitu kikihamia mji mkuu Dodoma, kila mtu kutoka Dar es Salaam, wale wafanyakazi wa serikali walienda Dodoma, lakini waliacha nyumba hapa, waliacha mali zao hapa.
everybody from Dar went to Dodoma. But they left their houses here. They left their possessions here. And so they would entrust that person who's watching over the house
Walimwamini mtu ambaye alikuwa anaangalia mali
as they go over to Dodoma.
walipokuwa wanakwenda Dodoma.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So the Lord is telling us this is like a man who left and went on a long journey. And this is an example of Jesus who's sharing with them that I am going to leave you in a long journey, but I will return.
Huu mfano unahusisha tu sio huyu tajiri kwenda safari ya mbali, lakini ni Yesu ambaye atakwenda mbali na mbinguni akituachia sisi vitu vya kuangalia.
And this is in John 14, 2 through 3.
Na hii ni katika Yohana 14 mstari wa 2 mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, naenda kuandalia makao, nami nikienda na kuandalia makao nitarudi tena na kuwachukua mkae pamoja nami, ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo. Ninyi mnajua njia ya kufika, ninyi mnajua njia ya kufika ninakokwenda.
Praise the name of the Lord.
Amen.
This is a promise that God is leaving this earth to go to prepare a place for us so that when he returns, we may be with him also.
Hii ni ahadi ya Kristo kwamba atakwenda kutuandalia makao na atakaporudi atatuchukua ili tuwe naye.
Each one of you have been called to be God's servant.
Kila mmoja wetu ameitwa kuwa mtumishi wa Mungu,
But he didn't just call you to be his servant without anything.
lakini hakukuita tuwe mtumishi hivi hivi.
He has entrusted his property. He has entrusted his being to you.
Amekuamini na kitu cha kufanya kwako.
So we have been given the responsibility and authority to do something with what God has given us.
Tumepewa jukumu. Unaweza kurudia tena kidogo hapo?
Yeah, they were given the responsibility and authority to do something with what we have been given.
Tumepewa jukumu na mamlaka ya kufanya kitu katika vitu ambavyo tumeachiwa na Kristo.
Now, I want you to understand this. God, who created the galaxy, everything that's in it, that we only know 15% of what he has created, Who created the seas, that even the scientists now in the deep seas can only tell you about 10 to 15% of what is actually there. Even in our being, our doctors, very educated, still do not know everything that goes in our body. That is our God that created that. But not only that, but he has entrusted you with a gift and a talent to use for him.
Come on. Mungu aliyeumba dunia, Mungu aliyeumba sayari, Mungu aliyeumba ulimwengu, vitu ambavyo wanasayansi wanajua chini ya 15%. Wanasayansi hao hao ambao hawajaweza kwenda kwenye kina cha chini zaidi ya bahari, madaktari wakuu ambao mwili wa mwanadamu bado hawajaujua vizuri. Mungu ametuumba sisi wanadamu na vitu tunavyoviona na tusivyovijua. Mungu huyo huyo ametuamini sisi na vipaji na vipawa ili tuvitumie kwa ajili ya utukufu wake.
The problem, you want to know what the problem is?
Unajua shida ni nini?
Wapendwa, niwaambie shida ni nini?
Come on now.
Wapendwa, shida ni kwamba hatujui kitu ambacho Mungu ametupa.
Alivyosema.
Kwa sababu tungejua tusingekuwa hivi. Yaani mngejua hapa sasa hivi mngekuwa mmesha shout. Kwa sababu kitu ambacho Mungu ameumba katika mioyo yenu ni kitu kikubwa sana. Kikubwa sana katika maisha yako. Na ukijua hicho kitu, kila mtu atajua kwamba unajua hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the thing is that God has given us. Point number one, if you're writing this down, and I challenge you to write it down, grab a pen. If you have a phone, grab it. Point number one, we are called and have been given talent, each according to our ability.
Tumeitwa na kupewa talanta au vipawa kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wetu.
We have been called and have been given talent, each according to our ability.
Tumeitwa na kupewa talanta au vipawa kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wetu.
All right, quickly. Sorry, Gideon, come on up here. Nathan, come on up here. Charles, come on up here. Come, come, come.
Gideon, Nathan, Charles, karibuni mbele.
Faster, faster. All right, the Bible tells us in this talent, okay? In this talent, one of the things is that one received one talent.
Katika huu mfano, mmoja alipewa talanta moja,
The second one received 2 talents.
wa pili akapewa talanta mbili,
The third one received 5 talents.
wa tatu akapewa talanta tano.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay, so we know the story. That one received 1, one received 2, and the other one received 5. So here, go ahead, babe.
Tunajua simulizi kwamba mmoja alipewa tano, mwingine akapewa mbili na mwingine akapewa moja.
So I had to Google. A talent was actually, back in the days, was worth about 20 years worth of work.
Talanta ilikuwa ni jumla ya mshahara wa miaka 20 wa mtu.
20 years or a lifetime of work.
Hiyo ni muda karibu wa mjumuisho wa maisha yako yote ya kazi.
So I did some Google and I did some research and I said, okay, in Tanzania, what's the average salary that everyone can make?
Nikafanya research, nikaona, nikaangalia ni mjumuisho wa miaka 20 wa mshahara wa mtu ni kiasi gani.
So the average of it is about 500,000 shilling per month. I don't know if that's true, but that's what Google said.
Ni sawa.
Okay.
Ni kuanzia 500,000 hapo kwa mwezi, sasa mara 12 afu mara 20.
Yes. So if you look at it, like Pastor said, so we're getting 6 million per year and then now 20 years.
Milioni 6 kwa mwaka and then mara 20.
So the first talent, they received 120 million shillings.
Come on somebody. Mtu wa kwanza alipewa milioni 120, Gideon.
Hallelujah.
Oh yes.
Gideon, I'm giving you 120 million shillings.
Milioni 120 Gideon, zote zako.
What are you going to do with 120 million shillings?
Fungua biashara ya samaki.
Hallelujah. He's still thinking about it. Okay. That was one talent. So imagine if you received 120 million shillings right now. That's a lot.
Imagine ukipokea shilingi milioni 120.
That's a lot. I love that.
Yeah.
Amen. Amen. There's some things I know I want to do with 120 million shillings. Hallelujah. I want a Hope City, Tanzania church. Praise the name of the Lord. Come on.
Amen.
So talent 2.
Wa pili
240 million shillings.
milioni 240. Mr. Nate, come on now.
Come on. Can I have some? Can I borrow some? Hallelujah. Talent 5, 600 million shillings.
Mnofu hela mwenyewe pale akapokea milioni 600 kamili.
So imagine, the thing is, in Matthew, Matthew is the only gospel that writes about this talent.
Mathayo pekee ndo ameandika kuhusu mfano wa talanta.
And it's exciting because Matthew was a what?
Tax collector.
He was a tax collector.
Alikuwa mtoza ushuru.
So if he was a tax collector, guess what? This parable must have spoken to him because he knows about money.
Come on now. Mathayo aliandika kwa sababu alikuwa anahusika na mahesabu.
Now, many of us, so many times when we say talent, we automatically think about money.
Mara nyingi sana tukifikiria kuhusu talanta tunafikiria pesa.
And it's so easy for us because if I share with you and I said, hey, 120 million shillings, doop, it clicks in your head.
Na kama alivyosema, ukisikia milioni 120 kitu kinaruka kwenye akili yako.
All right, let's not go far.
Tusiende mbali.
Out just this week, there was a guy, oh, I don't know, maybe a week or 2 weeks ago. I was in a salon and people were ready to quit the salon and go to Zimbabwe to give up their toes.
Ya, kuna watu huwa wanataka kwenda Zimbabwe kukata kidole, na watu wengine tuliwashauri hapa wasiende, kwa tayari kuondoka kwenda kukatwa vidole.
Hallelujah. Please, please. It is fake news. You don't need to cut your toes to go to Zimbabwe to have money. But that's the challenge, is that we are looking, we are wanting that money. We want that possession. It clicks to us. It speaks to us.
Ya, ni kitu cha kawaida sana kwa wanadamu kutaka pesa na kwa jinsi yoyote ile.
But God is not talking about just money.
Lakini Mungu haongelei pesa peke yake.
So today I'm not just talking to you about, okay, giving money or tithing or things like that. Just not only that.
Na leo pia sitaongelea tu pesa, ni zaidi ya hivyo.
Yes, so I'm not only talking about just the talent as far as resources or money, but I'm also talking about talent as time, as an effort of time.
Naongelea talent au talanta upande wa muda ambao tunao.
And not only am I talking about money or the time, but I'm also talking about the ability that God has given you.
Naongelea pia juu ya uwezo ambao Mungu ametupatia.
There's a huge sphere that you don't want to box this talent. It's not just only time or treasures or talent, but it's also the energy that God has also given you.
Sio tu pesa, sio tu uwezo, sio tu kipawa, lakini ni ile nguvu ambayo Mungu ametupatia.
Not only that, but the biggest thing that we miss in this parable is that there's also people that God has entrusted and given to you.
Na sio hivyo tu, na watu ambao Mungu ametuamini na ametupatia katika maisha yetu.
So don't look at this parable as just one aspect of money, but look at it and the sphere of what God has entrusted and has given you all throughout your life.
Usiangalie mfano tu katika pesa, lakini uangalie katika mapana, kama vile vitu ambavyo Mungu amekupatia au amekukabidhi na kukuamini katika maisha yako.
Do you want to know what the enemy traps us in regards to the talent that God has given you?
Unajua shetani huwa anatutega wapi kutoka katika mfano huu wa talanta ambao tunausoma siku ya leo?
And remember, the talent is many things.
Kumbuka talanta ni vitu vingi.
The thing is, with 5 talents,
Kumbuka na talanta tano,
you know, the thing that comes in with 5 talents is that pride starts to set in.
kitu kinachokuja na talanta tano kinakuja na kiburi,
Because you have much.
kwa sababu una vingi.
So therefore, you start to believe that no longer is the God that has given you the 5 that you have received. Now you say, it is me.
Na unapokuwa na hivyo, ina hizo talanta tano, unaona sio tu unazo kwa sababu sio kwa ajili ya Mungu, lakini ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe.
When it's 2 talents, the problem with the 2 talents that the enemy traps us with
Mwenye talanta mbili ana mtego ambao anapata mtu wa talanta mbili
is the issue of comparison.
ni ishu ya kujilinganisha.
So you say, hey, I don't have 5 talents, but at least I don't have 1 talent.
Sina talanta tano, lakini halisi sina talanta moja.
So you start to compare yourself between the 5 and the 1.
Kwa hiyo unaanza kujilinganisha kati ya talanta tano na talanta mbili.
The talent that is 1, the enemy that tries to come in with 1 talent,
Mwenye talanta moja, shetani anakuja na mtego
which is the biggest thing that gets us as Christians,
na ni kitu kikubwa ambacho kinakuja kwetu wa Kristo
is insecurities.
ni kujishtukia, kutojiamini.
And Insecurities of who God has, what God has given you.
Kujitilia shaka kile kitu ambacho Mungu amekupa au vile alivyokupatia.
Praise the name of the Lord. You guys may have a seat.
Bwana Yesu asifiwe.
So when you look at this lifetime,
Kwa unapoangalia maisha katikati hapa ambayo Mungu ametupatia, unapoangalia kwenye kamba yetu maisha hapa katikati, wengi wetu
when you look at this lifetime, some of us have been given 5 talents of time.
tumepewa talanta 5 ya muda,
Some of us have been given 2 talents of time.
wengine tumepewa 2 ya muda,
Some of us have given 1 talent of time.
wengine tumepewa talanta 1 ya muda.
Ability, same thing. Some of us have been given 5, 2, 1.
Uwezo hivyo hivyo, mara 2, mara 5, mara 1.
All the spheres of the talent,
Kila jinsi ya talanta ambazo tunazopewa, kila mmoja wetu tumepewa kutokana na uwezo wako.
each one of you has been given to you according to your ability. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Colossians 3:23 through 24.
Wakolosai 3,
3:23 through 24.
Wakolosai 3:20 na ngapi?
Tatu through 24.
3:3.
Tatu ishirini na tatu.
Wakolosai 3:23 mpaka ngapi?
24.
Mpaka 24. Neno la Mungu linasema, ninyi watumwa watiini bwana zenu wa hapa duniani katika mambo yote. Fanyeni hivyo si wakiwepo tu, wala si kwa kutafuta upendeleo wao, bali kwa moyo mnyofu na kumcha Mungu. Lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo kama watu wanaomtumikia Bwana na si wanadamu, kwa kuwa mnajua kwamba mtapokea urithi wenu kutoka kwa Bwana, ukiwa thawabu yenu ni Bwana Yesu Kristo mnayemtumikia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The question is not regarding the ability or how much the talent that you have.
Swali si kipawa, bali ni uwezo ambao Mungu amekupatia.
So it's about doing what the ability of what God has given you.
Ni kufanya kile Mungu alichokupatia katika uwezo ulio nao.
In whatever sphere of this talent,
Katika eneo lolote la talanta ambalo upo.
the thing is we are supposed to do what God has asked us to do with what he has given us.
Katika eneo lolote la talanta ambalo tupo, inabidi tufanye kile kitu ambacho Mungu ametaka tukifanye katika uwezo aliyotupatia.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
All right, if you're writing down, point number 2.
Kama unaandika pointi ya pili,
We are managers of his kingdom possessions.
sisi ni wasimamizi wa mali ya ufalme.
He, meaning God, owns everything.
Mungu anamiliki kila kitu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are managers of his kingdom possession.
Sisi ni wasimamizi na sio wamiliki wa mali ya ufalme wake.
So not only do we have, or he has given us the talent, but we are supposed to manage the very thing that God has given us.
Sio tu kwamba Mungu ametupatia talanta, lakini inabidi tuzisimamie vile vitu ambavyo ametupatia katika ufalme wake.
We are responsible to faithfully protect,
Tunawajibika kuvilinda kwa uaminifu, kukuza
expand the resources
resources
that God has entrusted us as managers
ambazo Mungu ametupatia kama wasimamizi
on his behalf.
kwa niaba yake.
Say, God has called us to management.
Mungu ametuita katika kusimamia.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, I remember back in the days when I was a resource manager.
Nakumbuka miaka iliyopita nikiwa resource manager.
The hardest thing for being that resource manager
Kitu kigumu kuwa resource manager
is that in my management position,
katika sehemu yangu ya usimamizi,
I started to look at everything as if I was the owner of that hospital.
nilianza kuangalia kila kitu kama mimi ni mmiliki wa ile hospitali.
The whole thing was I was putting so much pressure on myself
Nilikuwa nimejiwekea mzigo mkubwa kama vile
as if there wasn't anybody else that actually owned the hospital.
hakuna wale ambao wanamiliki hospitali.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
There's sometimes we do things as if we are the owner of that thing.
Kuna wakati tunafanya vitu kama vile tunamiliki kile kitu Mungu alichotupatia.
When God has not called us into ownership, but he has called us into management.
Mungu hakutuita kumiliki vitu alivyotupa, ametuita kuvisimamia vile alivyotupatia.
The thing is, when you have the understanding of management,
Unapojua kusimamia,
when I understood that, hey, I am a resource manager,
unapoelewa kwamba mimi ni resource manager, msimamizi,
then I knew that, hey, if I don't have this, if I don't have that, if I don't have this, then I go to the CEO or the CNO who owns the hospital and say, I don't have this, I don't have that, and I don't have this.
ukiwa na uelewa kwamba wewe ni msimamizi, unapokosa baadhi ya vitu katika eneo ambalo Mungu amekupa kusimamia, kwa sababu wewe si mmiliki, unakwenda kwa yule aliyeumba na unamwambia nimepungukiwa hiki, nimepungukiwa hiki na nimepungukiwa hiki.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
It was the hardest job for me because I didn't understand my position in that company.
Ilikuwa kazi ngumu sana kwa sababu sikuelewa eneo langu katika ile kampuni.
Our life becomes hard for us because we do not understand our position and where we are supposed to be in the kingdom of heaven.
Maisha yetu tunayafanya magumu kwa sababu hatujaelewa eneo ambalo tunatakiwa tuwe katika ufalme wa Mungu.
Once we start to take that and say, this is my life,
Tukishachukua na kusema hii ni maisha yangu, hii ni pesa yangu, hii ni kipawa changu,
this is my money, this is my talent, this is me. I went to school, I got educated, and that's why I got this position.
hivi ni mimi kwa sababu nimesoma na ndio maana nimepata kazi hii.
Once you take ownership of that,
Ukichukua umiliki wa vitu ambavyo Mungu amekupatia,
you allow God no longer take ownership or protection over the things that God has given you and trusted you.
Mungu anakuwa tena hayupo katika ulinzi na vile vitu alivyokukabidhi wewe, kwa sababu wewe umekuwa mmiliki wake.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
James 1:17.
Yakobo 1:17, neno la Mungu linasema, kila kitolewacho kilicho chema na kilicho kamili hutoka juu, na hushuka kutoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So don't be deceived, my dear brother. Every good and perfect gift comes from who? Comes from who? From the Father who created all this that you see. And every gift God has given you. Praise the name of the Lord.
Amen. Kila zawadi inatoka kwa Mungu ambaye ameumba kila kitu tunachokiona.
The question that I want you to ask yourself this morning,
Swali ambalo nataka ujiulize asubuhi ya leo,
is there anything in my life
kuna kitu chochote katika maisha yangu
that you look at
ambacho nakiangalia ambacho nasema ni changu?
and say, it is mine? Think about it.
Fikiria asubuhi hiyo.
Is there anything in your life
Kuna kitu chochote katika maisha yako ambacho unakiangalia na unasema hiki ni changu?
that you look at and you say, this is mine? Remember, God is the owner and we are the steward or the manager of what God has given us.
Kumbuka, Mungu ni mmiliki na sisi ni wasimamizi wa vile vitu na vipawa ambavyo Mungu ametupatia.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Stewardship is using God-given resources to accomplish God-given goals.
Naomba urudie mara moja tena.
Stewardship or management is using God-given resources, those talents, to accomplish God-given goals.
Aha. Usimamizi ni kutumia vile vitu ambavyo Mungu ametupatia kutimiza makusudi ya kimungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
All right, point number 3. Turn to your neighbor and say, point number 3.
Point number 3.
Hallelujah. Okay, point number 3. It says, you can use the calling, talent that the owner before the foundation has given you, or you can lose it.
Unaweza kutumia au inabidi utumie wito na kipawa au talanta ambayo mmiliki Mungu amekupatia kabla ya misingi ya dunia kuumbwa. Usipotumia au ukitumia utakuwa nayo, usipotumia utaipoteza.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So 1, know that you have a talent. 2, know that God owns it. 3, know that you are called to use what God has given you, and if you don't use it, you will lose it.
Cha kwanza, jua kwamba una talanta. Cha pili, jua kwamba Mungu amekupatia na ndiye mmiliki. Cha tatu, jua kwamba usipoitumia unaweza ukaipoteza.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So we know that in verse 19 and 20, and we won't read it, we know that the owner came back.
Tunajua mstari wa 19 na 20 mmiliki alirudi.
And when the owner came back, we know that 5 talent person brought how many talents?
Tunajua kwamba mmiliki alivyorudi, mtu aliyepewa talanta 5 alirudisha talanta ngapi? 10.
How many?
10.
Okay, Kumi. All right. And the person who brought 2 talents brought how many?
Na talanta 2 alileta talanta ngapi? 4.
And the one that had 1 talent brought how many?
Na yule talanta moja alileta ngapi? 1.
Nothing. He didn't even. Yeah, he brought the one. All right. So we know that 5 brought 10. 2 brought 4. 1 really didn't produce. Just brought what God had already given them. Okay? So the thing is, when we use it, there's a blessing in our faithfulness. When we use what God has given us, there's a blessing in our faithfulness. We have to be faithful and diligent with what God has given us.
Tunapotumia vile vipawa na talanta ambazo Mungu ametupatia, kuna baraka. Tunapotumia kwa uaminifu, kuna baraka kutoka kwa Mungu.
So again, it's our mindset, okay?
Kwenye ufahamu wetu, ni ufahamu wetu.
I want you to be able to understand this.
Ningependa uelewe hivi.
If we look at that scripture, God, the owner, never asked for that talent back.
Ukisoma Mathayo 20 tuliyoisoma, Mungu yule mmiliki hakuuliza apewe ile talanta tena.
All that the owner wanted us to make sure is that the resources or the talent was productive.
Mmiliki alichotaka ni kwamba zile talanta zizalishwe. Hakuzihitaji yeye, alitaka zizalishwe.
And that production of the talent was for whose sake?
Na uzalishwaji wa talanta au vipawa ulikuwa kwa ajili ya nani?
It was for you.
Ilikuwa kwa ajili ya yule aliyepewa vile vipawa.
Come on, you guys. The very thing that God gave you and then he requires back from you has nothing to do with God.
Come on now.
Has nothing to do with God being this owner that wants that thing back. He actually gives it back to you and he says, I'm going to give you more than what you have produced.
Kila kitu Mungu anachokupatia si kwa ajili yake.
Come on.
Unapozalisha, unazalisha kwa ajili yako, si kwa ajili yake.
Come on. Come on. Praise the name of the Lord.
Amen.
So many times we have this mindset of this owner that is this tough owner, that's this hard owner, that when we go over there, he's going to take everything.
Mara nyingi tunamwangalia Mungu au kama mmiliki mmoja kauzu sana ambaye ninapozalisha atachukua kila kitu kutoka kwangu.
God is not in the taking business.
Mungu hayuko katika biashara ya kuchukua.
God is in the giving business.
Mungu hayuko katika biashara ya kuchukua.
God is not in the taking business. He wants to give you more and more and more.
Mungu hayuko katika biashara ya kukua. Mungu anataka akuzidishie zaidi na zaidi na zaidi.
But you have to be faithful with what God has given you now.
Lakini inabidi uwe mwaminifu na kile alichokupatia sasa hivi.
What kind of God would be that owns all this and says, I want that one talent?
Huyu ni Mungu gani ambaye anamiliki vyote hivi afu akwambia anataka tena kwako?
That's not the kind of our God. That is not our God.
Huyo sio Mungu wetu.
And if we have the mindset of that, we will lose it.
Na tukiwa na ufahamu huo tutapoteza.
We will start to think like the one talent.
Tutafikiria kama mtu wa talanta moja.
We'll start to think, man, this thing is mine.
Tutafikiria kwamba hiki ni cha kwangu.
So because it is mine, I'm going to bury it.
Kwa sababu ni cha kwangu nitakwenda kukifukia.
Why? Because he thought that my master was hard.
Kwa sababu alifikiri mmiliki wake ni kauzu.
The knowledge of God that he had was that, God, I know you are a harsh man.
Knowledge na ufahamu wa Mungu, alikuwa anamuona Mungu kama Mungu fulani mkatili.
Come on now. Our God is not a harsh God.
Mungu wetu sio mkatili.
Our God is a good God.
Mungu wetu ni Mungu mwema.
And he wants to do more in your life. All you have to do is be faithful with what he has given you.
Na anataka afanye zaidi katika maisha yako, anataka kufanya uwe mwaminifu.
You have to be faithful with the little money that he has given you.
Anataka uwe mwaminifu na pesa kidogo aliyokupatia.
He wants you to be faithful with the talent that he has given you.
Anataka uwe mwaminifu na kipawa alichokupatia.
What I love Brother Haggai.
Nampenda Brother Haggai.
I'm telling you, I've been so impressed with Brother Haggai.
Nimekuwa navutiwa sana na Brother Hagai.
You know, he plays the lead guitar.
Unajua anacheza gitaa la solo na anacheza kweli kweli.
And he plays a mean lead guitar. But yesterday, I came to practice.
Lakini jana tulikuja kwenye mazoezi
And we were missing a few people here and there.
na watu wachache kuwepo.
The next thing I knew is Brother Haggai is on the keyboards.
Kitu kingine tunaona Hagai anacheza keyboard.
I said, Haggai, when are you playing the keyboards?
Hagai, lini umeanza kucheza keyboard?
And then I think the Sunday before, we had a bass missing. The man was playing a bass.
Na siku nyingine tulimwona Hagai anacheza bass guitar.
His faithfulness is increasing and God is producing more and more in his life. Praise the name of the Lord. Why?
Uaminifu wake unaongezeka na Mungu
Because he is faithful with what God has given him.
uaminifu wake unaongezeka na Mungu anaongeza zaidi na zaidi katika maisha yake, kwa sababu uaminifu wake unasababisha hilo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So you can use it or you can lose it.
Unaweza ukatumia au ukapoteza.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When it comes to the one talent,
Inapokuja kwenye talanta moja,
as we're getting ready to close, praise the name of the Lord.
tunapokaribia kumaliza, Bwana Yesu asifiwe.
When it comes to the one talent,
Inapokuja kwenye talanta moja,
I want to challenge every Christian in here.
ninataka ni kuchallenge kila Mkristo aliye mahali hapa.
Don't be that guy.
Usiwe yule mtu wa talanta moja.
Don't be that guy
Usiwe yule mtu wa talanta moja.
with the wrong knowledge of who God is.
Na ufahamu wa tofauti au kinyume Mungu ni nani.
What knowledge do you have of your God?
Unao ufahamu gani kuhusu Mungu wetu?
The thing is, with that one talent, he was on a neutral position.
Yule mtu wa talanta moja alikuwa kwenye sehemu ya katikati.
And I believe as a church, we've come to a place where so many of us are in a neutral position.
Na naamini katika kanisa la mwili wa Kristo saa nyingine tunakuwa katika sehemu ya katikati.
The thing about him is, like, he came to the master. He says, man, master, I didn't double it, but I didn't lose it.
Alikuja kwa bwana wake akamwambia, Bwana, sijaizalisha lakini sijaipoteza.
I didn't do anything with it, but I didn't lose it.
Sijafanya chochote nayo lakini sijaipoteza.
What I did, look what I did. I worked. I worked. It looked like work because he dug a hole. It looked like work because he dug a hole. He's like, man, I'm working. I'm working to do what? To bury the very thing that God has given me.
Anamwambia master wake, sijafanya chochote ila nimefanya kazi, lakini kazi ya kuchimba shimo na kufukia chini.
Ooh. It was the wrong work. It was the wrong work.
Ilikuwa kazi sio, ilikuwa sio kazi ambayo Mungu amemuitia.
It wasn't what God had called him. And so many times as Christians, we walk in here.
Na saa nyingine kama Wakristo tunakuja kanisani,
We walk into church and we dig a hole. I went to church.
tunachimba shimo kanisani.
I dig a hole. I did this.
Nimechimba, nilifanya hivi.
I dig a hole. I did F&W.
Nachimba shimo, nilifanya hivi.
But you're burying the very thing that God has given you.
Lakini unafukia kipawa ambacho Mungu amekupatia.
Because God did not just call you to come to F&W.
Mungu hajakuita tu kuja FNW.
God did not just call you to come to church.
Mungu hajakuita tu kuja kanisani.
God wants you to change the very people that are around you.
Mungu anataka uwabadilishe watu ambao wako karibu na wewe.
God did not call you to look like you're working
Mungu hajakuita uonekane kama unafanya kazi ili ufukie kitu ambacho Mungu amekupatia.
so you can dig and bury the very thing that God has given you. God has called you to make a difference in the people that are around you, in the area that you are at, in your finances.
Mungu amekuita ulete badiliko kwa watu walio karibu na wewe, sehemu uliopo, katika pesa zako.
Try God. Try God.
Muamini Mungu, mjaribu Mungu.
Be faithful with what God has given you.
Kuwa mwaminifu na kile Mungu alichokupatia.
Make a difference of where you are at.
Badilisha pale ulipo, shuleni, kazini.
At school, at work. How many people have been seeing a difference of what God has been doing in your life?
Watu wangapi wanaona tofauti katika maisha yao vitu Mungu anavyovifanya?
That is a question I'm asking myself.
Hilo ni jambo ambalo najiuliza mwenyewe.
That is a question that God is burning in my heart.
Hilo ni swali ambalo najiuliza mwenyewe katika moyo wangu.
Make a difference. Don't dig a hole to bury what God has given you.
Badilisha pale ulipo, usichimbe na kufukia kipawa na talanta ambayo Mungu amekupatia.
Don't be that guy.
Usiwe yule mtu wa talanta moja.
Because God wants to bless you, not only in this life, but the life after.
Mungu anataka kubariki sio tu katika maisha ya sasa, lakini na maisha ya baadaye.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Thank you, Thank you, Jesus. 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 If you are here today,
Kama uko mahali hapa siku ya leo,
and maybe, you know what, you say, you know what, today,
unasema leo
I want to accept Jesus as my personal Savior.
nataka kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
And you may be here or you may be online.
Unaweza ukawa hapa au ukawa online.
We want to give you that opportunity.
Tunataka tukupe nafasi,
Because this life, you cannot do it alone.
kwa sababu maisha haya huwezi kufanya peke yako.
You need the owner of everything to be able to help you and give you the hope that you need.
Unahitaji mmiliki wa dunia.
If you are here and you want to say, Lord, I want to give you my life,
Ukiwa hapo unasema Yesu, nataka nikupe maisha yangu, nyosha mkono wako na useme baada yangu,
I want you to raise your hand and I want you to repeat after me. Dear Jesus, I thank you.
Yesu, nakushukuru.
I thank you for what you have done for me.
Ninakushukuru kwa ulilofanya kwa ajili yangu.
I thank you that you went on a journey to prepare a place for me.
Nakushukuru kwa sababu umekwenda kuniandalia makao.
I thank you that you died on the cross for me.
Nakushukuru kwa sababu ulinifia msalabani.
I thank you, Lord, that I can come and confess my sin to you.
Nashukuru kwa sababu naweza nikaja nikakiri dhambi zangu kwako.
And you as an owner are able to take that
Na wewe kama mmiliki
and you're able to transform me
unaweza kunibadilisha kuwa mtu mpya.
into a new being. Father, I thank you.
Baba, ninakushukuru, ninakukubali moyoni mwangu leo katika jina la Yesu Kristo.
I accept you into my heart today. In Jesus' name, amen.
Amen.
And if you've prayed that prayer, if you're online or you're here and you pray that prayer, you can raise your hand.
Amen.
We'll be able to just share with you a little bit what that journey looks like.
Amen.
So make sure you do that. But I also want to be able to take this opportunity of prayer. God has given me this word. And every time Pastor and I are coming over here to preach or to speak, it's not that we speak because we want you to do it only, but it's about all of us moving in the direction of faithfulness and what God wants us to do. And God has challenged me and challenged, hopefully, you, that we shouldn't live a life of just stagnant.
Mungu anatuchallenge kwamba tusiishi maisha ya kutokukua.
And what I want us to do in this moment,
Nataka tufanye wakati huu.
and as all Christians, and I don't think there's anybody in here that says, man, I'm good. I'm doing 5 talents and I'm bringing 5. I think there's always rooms for us to grow.
Na sisi wote kama Wakristo, sidhani kama kuna mtu atasema Bwana mimi nimezalisha 5 kwa niko sawa.
And
Lakini wote tuna nafasi ya kukua.
the very thing that stops us from growing
Na kitu kile kinachofanya tusikue ni kiburi.
is pride. So for all of us today, I'm asking you,
Kwa wote, sisi wote ninauliza, popote ulipo, Mungu ametupa uhuru.
wherever you are at, God has given us the freedom. I want you to step out as an action. When you're here, you're like, I'm comfortable. I'm good right here, Pastor. I'm good. Don't move me. But when you take a step, even if you take a step on the side or step over here or step forward or step whatever, or even walk around, I'm going to give you a few minutes, and I want you to just talk to God and ask God, what area is it that I'm holding on to myself that I should be able to give to you?
Nataka uchukue hatua, kama ni mbele, kama ni pembeni, lakini uondoke kwenye eneo lako la mazoea hapa ulipo, ili tuombe pamoja, umuulize Mungu ni kitu gani unataka nikifanye katika maisha yangu.
Hallelujah. So on the count of 3, we're going to take a step. Amen?
Tutahesabu mpaka 3, tutaenda kuchukua hatua, kama ni pembeni, kama ni kushoto, kulia au mbele kidogo, nje ya rows, ili tuombe pamoja.
All right. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Take a step right now.
Chukua hatua.
All right, God, we thank you. And start to talk to him. Father, we thank you.
Yes.
Father, we honor you.
Mighty God, mighty God, we thank you Jesus.
Father, we give you glory.
Baba, tunasema asante.
God, we are in action right now saying, Lord, we're taking a step, Almighty God, and we're asking you, Almighty God, to do something in our lives, oh God.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
God, we're asking you to change us, Almighty God, the mindset of a talent, a mindset of one talent, Lord.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina
But we know, God, that you are the
Baba, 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 katika jina la Yesu tuwezeshe Bwana kujua talanta ambazo tunazo si za kwetu na si kwa ajili yetu tu, lakini ni kwa ajili yetu na wanaotuzunguka. Tuwezeshe Bwana kujua jinsi tunayopaswa kuenenda na kuzalisha, tunayopaswa kuenenda na kuzalisha Tuwezeshe Bwana, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mfalme, tuwezeshe Mungu mwenye rehema. Jesus, Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo,
Vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi
katika jina la Yesu. Nakujia Yesu,
Yesu, Yesu,
nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi
vivyo nakujia.
Mara moja tena. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Niwezeshe.
Niwezeshe Mwokozi nakujia. Baba, tunasema asante kwa maneno yako asubuhi ya leo. Asante kwa kuzungumza na sisi. Mfalme, neno lisipotee ndani yetu kama ibada tu ya Jumapili, lakini ikawe neno ambalo mbingu imezungumza na mioyo yetu. Mioyo yetu ikazidi kubadilika na kufanya kile ambacho unataka tukifanye, kuwa waaminifu kwa vipawa na talanta ambavyo umetupatia, kuzalisha sio kwa ajili yetu tu, lakini kwa wale wanaotuzunguka. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kanisa liseme amen. Amen. Haleluya. Pigie Bwana makofi unapokaa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Habari za Jumapili. Ni Jumapili njema sana sana. Neno ambalo Mungu amesema na sisi ni la muhimu mno mno. Na niseme tu kwamba mara nyingi nafikiri Mungu ametupa kitu cha tofauti Hope City kuhubiri vitu ambavyo tumevisikia zamani, lakini kwa jinsi ya tofauti. Kwa hiyo usiende nyumbani tu ukasema Bwana leo tumehubiriwa mfano wa talanta. Ukisema hivyo basi ushapoteza. Nenda ukasome notes zako, ukasikiliza mahubiri, kama ukiweza kwenda YouTube ukaangalia tena. Kwa wale watakaobaki ibada ya pili usikilize tena mara ya pili ili ufaidike. Unajua Ukristo ni mchakato wa matokeo. Kama ukifikiri kwamba naweza nikawa Mkristo tu bila matokeo na nikawa na maisha ya ushindi, utapata shida, kwa sababu utaishi kidini zaidi, utaishi kwa kukariri, utaishi kwa mazoea yale yale ya zamani. Lakini ukijua kwamba ni mchakato ambao unatudai kubadilika na kukua, then wakati wote unaposikiliza neno la Mungu utaenda utalisoma kwa upya na utamuuliza Mungu, ulitaka nisikie nini mimi binafsi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ijumaa tutakuwa na Connect Group saa 11. Tumeongeza muda.